Mtazamaji wa Costa TV, mimi ni Emmanuel Fanuel kama ninavyokupaga vitu bora, na siku ya leo ninatamani kukupa vitu bora zaidi ambavyo vinatoka hapa hapa katika kinywa changu na katika TV yako bora zaidi ya Costa TV. Bwana, nguvu hii kubwa tunapewa na Ben Hubert Secondary School, shule ambayo ipo Dar es Salaam Kivule wilayani Ilala. Wao wanakutangazia nafasi za masomo za mwanao. Ada zao ni nafuu sana. Unalipa shilingi milioni 2.5 kwa mwaka na unalipa kwa awamu ada hiyo, hulipi moja kwa moja. Vile vile shule hii ina mabweni kwa wanafunzi ambao wanahitaji kuja kusoma katika shule yetu ya Ben Hubert Secondary School. Namba zao za simu za Ben Hubert Secondary School ni kama zifuatazo: 0677448898 ama 0756133221. Hao ni Ben Hubert Secondary School. Vile vile safi nzima.
Niko poa, mambo vipi? Mzima kabisa.
Naona watabasamu kali.
Lazima nitabasamu jamani.
We. Taifa Stars leo wanacheza leo na Congo.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona leo mchezaji gani hasa anaweza akatupatia matokeo au wachezaji gani hasa unawakubali kutoka katika timu yetu ya Taifa Stars?
Kwa upande wangu katika timu yetu ya taifa namkubali sana Feitoto kama kiungo.
Fei huyu huyu.
Aha. Lakini pia namkubali Shabalala.
Zipu Junior, Shabalala Mohamed.
Yes. Huyo namkubali sana yeye kama beki, anafanya vizuri pia kwa sehemu yake. Lakini pia namkubali Bwana Mbwana Samatta.
Popa bwana sana.
Anayewakilisha vyema.
Unaona hao ndio wachezaji unawakubali.
Yes, nawakubali.
Vyema kabisa. Wanakukosha nini hasa, uchezaji ama kuna kingine? Kuna kingine?
Kwa hiyo unataka nitaje vingine?
Unakwambia tu kuna vingine.
Tunazungumzia mpira lakini
Kama kuna vingine tuambie. Hamna vingine.
Vingine vipo lakini leo sio siku yake.
Kwa ajili ya mechi tu.
Ni kwa ajili ya mechi tu.
Leo tunashinda.
Kwa kweli kushinda tutashinda. Hopefully na mimi kama mzalendo naitakia kila la heri Taifa Stars ipate kushinda mechi ya leo.
Na mdalali dada, labda unauzungumzia leo Lanta ametuandalia kitu gani hasa kikubwa mnachotaka kuongea na Watanzania?
Lanta bwana, tukosi kitu kipya.
We.
Yes. Hatupoi hatuboi. Aha. Lakini sisi kama Lanta Estates tumewaandalia kitu kipya, mradi mpya. Aha, na nafikiri tumetangaza pia jana kwamba kuna mradi tunaotarajia utaingia sokoni hivi karibuni. Kama kawaida hatupoi hatuboi na hatuna kazi mbovu. Kwa hiyo Watanzania mjiandae kwa ajili ya mradi mpya ambao utaachiliwa kabla tarehe 20 mwezi huu. Yeah.
Labda kwa Mtanzania ambaye unajua sio Tanzania wengi bwana, tukiambiwaga jambo waga tukaa hapa tutamani tumaliziwe tu, lakini ni vigumu sana kumalizia. Lakini mwambie kidogo, huu mradi mpya unapatikana pande gani ya Dar es Salaam?
Ila wewe ni mchokozi. Okay, mradi utatangazwa rasmi tarehe hiyo 20 ambayo nimewatajia, lakini jina mradi unaenda kwa jina la Paradise. Paradise ni peponi. Eh? Peponi, yeah. Kwa hiyo jina ni Paradise, na kama tunavyoelewa bwana, Paradise hakuna jambo baya. Mambo yote ni mambo ni fresh, mambo ni mazuri. Kwa hiyo ni mradi mzuri, umenyooka, uko tambarare kama kawaida jinsi ambavyo ilivyo. Kazi zetu sio mbovu. Yeah, stay tuned.
Kama tulivyoona wiki ya huduma kwa wateja ambapo inakimbilia mwishoni, na nyie mlikuwa watu wa kwanza kabisa kuanza wiki ya huduma kwa wateja.
Ndio.
Kwa nini ulipanda pikipiki? Na kwa nini uliendesha pikipiki?
Okay. Kwa wa kwanza katika huduma kwa wateja, by the way tuliwahi kama siku 3 nyuma kabla ya wiki ya huduma kwa wateja. Lakini ni swala tu la maandalizi kwamba tumekusudia katika hii wiki ya huduma kwa wateja vitu vingi viwe, yani tayari tuwe tumeshaanza kuwapa moto, ni kuwashukuru ile wateja wetu. Lakini umeniuliza kuhusu kupanda pikipiki.
Pikipiki nimeona watu wengi, oh, kwa nini dalali dada Lanta, dada Lanta amepanda boda boda, Kwa nini?
Ila sijapanda peke yangu. Mbona Mama Lanta mjamuuliza?
Wewe umeonekana kama una drive, ile picha imesambaa sana.
Okay, go Mama Lanta, let me talk about Mama Lanta. Mama Lanta Alikuwa ameshika bendera ya Lanta Estates, anasambaza upendo, yani anatamba, eh?
Na viwanja.
Anatamba na brand kwa sababu ni brand ambayo inaaminika na haina mbambamba. Lakini pia pikipiki au bodaboda tumepanda, kwanza ni usafiri ambao unatumika na watu wengi katika shughuli za hapa na pale, kwa ni sehemu pia ya usafiri. Lakini pia lengo ni kwamba sisi bwana tunafanya delivery ya viwanja. Yes.
Kivipi?
Tunafanya delivery, yani tunafanya delivery popote ulipo, kiwanja kinakufikia. Yeah.
Sasa hapo
Nimekuwa chanja panda.
mbali sana.
Delivery tunafanya kwa sababu okay, ardhi haitembei, si ndio? Lakini kinachofanya wewe uonekane unamiliki ardhi ni hati miliki.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sasa kama unaweza kupata hati yako hata kama uko nje ya nchi au uko mkoani, uko sehemu yoyote, is that not delivery?
Bwana mmekuja na mambo makubwa nyie, mnatisha.
Yeah. Ndio.
Labda utuambie kuhusiana na mwisho wa wiki ya huduma kwa wateja. Kama Lanta Estate mmejiandaaje hasa kuwapokea wateja pamoja na kuwapeleka katika eneo lenye viwanja vyao?
Okay, huduma kwa wateja kwa upande wa Lanta Estates ni ya viwango vile vile, viwango vilivyo bora. Aha, kumkirimu mteja ni kawaida yetu, ni jambo ambalo tunalifanya siku zote. Lakini katika maadhimisho haya bado tunatoa wito kwa wateja wetu, tunawajulisha kwamba kwetu tutakukirimu, tutakuhudumia ipasavyo na
Utapata unachokihitaji ama ndo?
yes, kupata lazima upate, utapata unachokihitaji. Kiufupi huduma ni bora, huduma ni ya nyota 5. Yeah.
Mimi nikushukuru sana, na kabla hujamaliza neno lolote la kuambia Tanzania.
Nawapenda.
Kasema mimi ama.
Yeah. Bwana niache.